Matokeo kuna nini? Binafsi wao wamecheza sana mpira mechi zote mbili toka kwao na hata hapa. Tena hapa leo ndo wamecheza zaidi kuliko kule. On target karibia 7 wamepiga. Binafsi niwapongeze. Si on target tumepiga chache, tumepata matokeo. Kikubwa ni hicho, kuwapongeza wachezaji wetu na tumuombee dua golikipa wetu apone haraka, arudi kwenye majukumu yake, kwa sababu magolikipa professional tunao wawili. Maana sasa hivi mimi si ringa, yani kuna ringa kwenye eneo la golikipa. Ya, kwa sababu mna Kamara lakini huku mna Yakubu, wote ni magolikipa bora.
Jean Charles, MVP wenu,
Yeah. Jean Charles Ahoua leo hakuwa na siku njema, lakini yeye ndo ametupeleka hatua inayofuata. Kwa hiyo unaweza kumlaumu upande mmoja hakuwa na siku nzuri kazini, lakini huyo Jean Charles Ahoua ndio katupeleka hatua inayofuata bila kufunga ule mkwaju wa penalty. Wale wangekuja wangelevel scoreboard ngoma 1-1, kingetokea nini? Penalty hazina mwenyewe plus. Mwisho wa siku na wajamaa wanaonekana wako makini sana kwenye kupiga penalty. So na penalty yao waliopiga ile. Kwa hiyo sio watu rahisi rahisi kihivyo, maana na wao wanatafuta ukubwa. Huwezi kupata ukubwa bila kumfunga mkubwa, na ndio maana leo wamecheza mpira mkubwa sana, sababu Simba nafasi ya 5 barani Afrika, wao nafasi ya ngapi? Si underground kwenye haya mashindano. Kwa hiyo wangetufunga leo, maana na wao wangepanda chati ya Afrika. Kwa hiyo kikubwa tuwapongeze, wametuonyesha ushindani, maana wametuongezea safari ya kwenda nusu finali msimu huu.
matukio yake yanajirudia sana ya Jean Charles Ahoua.
Ya mchezaji ana namba nzuri, yani mchezaji siku zote anapimwa kwenye namba. Unaweza kumuona anakimbia kimbia tu uwanjani, lakini mwangalie kwenye matukio ya mwisho ndio unapoenda muangalie. Leo kweli zile nafasi mbili zilikuwa nafasi za magoli, lakini kikubwa pia tuwapongeze na wapinzani pia, tujue wamefanya nini. Sababu hata duniani kote tunaona mtu anampiga chenga golikipa, anapiga chenga mpaka nyasi, lakini anashindwa kuscore. Sio yale mambo yako Tanzania tu, kama watu wanafuatilia mpira barani Ulaya, yale yapo. Kwa hiyo binafsi na sisi kuna sehemu labda hatukuwa makini sana nje ya uwanja, na ndio kilichotupelekea hapo. Unajua tuna Yuda wengi. Matokeo ya jana wenyewe yamewauma, na ndio maana inawezekana leo katukamulia ndimu kwenye ile game. Lakini naamini Yudas unawajua wasaliti nyuma mwiko, wazee wa Nia FC sasa hivi wameshatoka kwenye GSM, wapo kwenye Nia FC, shirika la kina mama duniani.
Yuda una maana gani?
Biashara watu, shirika la kina mama duniani. Sijakataa, si wanatengeneza vifaa vinavyowastiri kina mama. Mimi nawapongeza, mimi sijawakashifu, mimi nimewapongeza shirika la kina mama duniani. Kwa hiyo na wao wanawasupport. Kwa hiyo mimi nimewapongeza. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri na msimu huu kaanza, ameassist na amefunga kwenye mechi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Na leo tena amepiga penalty yake kali. Hajawahi kukosa penalty Jean Charles Ahoua. Ameweka kambani na ametuvusha kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo wana Simba tuwe na tutulize pressure. Tunywe mtoli. Nyama zinakuja chini.
Caretaker Hemed Suleiman Morocco. Umeonaje level ya kikosi na mbinu, falsafa kwa namna ambavyo timu imecheza?
Morocco binafsi sitomlaumu sana kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kusimama kwenye viunga vya Msimbazi, na ndio maana unaona Matola kwenye mechi ya ligi alikuwa yuko bora sana kwenye kufanya sabu, kwa sababu yuko na timu muda wote, makocha wote wanapita, yeye yupo, na ndio maana timu unaona inapambana na anafanya sabu kwa uhakika. Lakini Hemed Morocco ndo kwa mara ya kwanza anakabidhiwa timu, hawezi kukurupuka tu kufanya sabu ovyo ovyo, lazima aende na mfumo ule ule ambao wenzake wamepita. Kwa hiyo mimi binafsi leo siwezi kumlaumu Hemed Morocco, nitamlaumu baada ya mechi mbili ama tatu, kwa sababu kashakaa na timu tayari. Lakini kwa mechi hii simlaumu, zile sabu alizozifanya ndio kile alichokiona, lakini kikubwa Simba imefuzu kwenda hatua inayofuata.